Viongozi katika kaunti ya Garissa wanajibidisha kuhakikisha kwamba watoto wote waliohitimu umri wa kwenda shule wako shuleni. Hatua hii inachukuliwa majuma kadhaa baada ya zoezi la kuhakikisha wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE na KPSEA wanajiunga na kidato cha kwanza pamoja na gredi ya 7 kufanyika katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na msaidizi wa kamishna wa Garissa Central, maafisa hao wameelezea wasiwasi kuhusiana na idadi ndogo mno ya wanafunzi waliojiunga na shule za chekechea.
Tumegundua kwamba in some areas of the sub-county like Korakora Primary School, it has zero grade ones, zero PP1s. So meaning, na ukitembea kwa vijiji unakuta watoto wote they are within the buras, ambapo wazazi wajaona umuhimu ya kupeleka hawa watoto.
There are so many children who are supposed to attend PP1s and grade 1s who are in the villages, who are in the markets. And in the meetings, we have affirmed that all those children are supposed to be in school by Monday next week.
What parents mostly see is these kids is better to build their foundation by taking them to Islamic studies, for Islamic studies, and then bring them to the secular studies. But now tumeongea na machief waende waongee na wazazi, and we've spoken to the Ministry of Education so that at least there can be some sort of integration between the two, so that at least watoto wanaweza kuja shule.
Kenya ambayo tunaweza leta shule watoto inaweza leta kuletwa shule ni muhimu upande wa conducive environments waletewe kama mchezo, watoto wapenda chakula pengine, kuletwa walimu pia. So and also parents and the schools management be working together so that hiyo inaweza leta kuwa shule na watoto pia waandamane vizuri kwa masomo yao.
Na mtazamaji, kutoka Garissa, taarifa.